Hali gani mwana michezo, karibu tena katika dimba la kimichezo kujuzana ama kupashana taarifa zote zinazojiri ndani ya muda mwafaka kabisa. Ungana nami kutoka katika studio zetu za Mangala TV, ambapo mimi kazi yangu ni kukupasha wewe habari za kimichezo kwa muda wote. Kimsingi endelea kufuatilia YouTube channel yetu, kwa maana sisi tupo kwa ajili yako wewe. Nikwambie tu mchongo ni mmoja, kama bado hujasubscribe, kulike, kucomment, unaweza pia kushare kama itakupendeza video zetu, kuzisambaza kwa watu wengine. Hii ni Mangala TV, channel yako pendwa kabisa ya kiganjani inayopatikana katika YouTube channel. Hakikisha una subscribe ila kila video tunayokuwekea ikufikie kwa wakati sahihi kabisa. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote utatupata. Nenda katufollow kama Mangala TV. So kimsingi mambo yanazidi kwenda vizuri kabisa, mambo yanazidi kuwa barabara kabisa. Da Young African, moja ya timu bora kabisa, ikizidi fanya vizuri katika michezo ya kirafiki, ikizidi jiimarisha kila wakati. Timu hiyo ambapo inajiandaa kwenda kucheza dhidi ya Al Merrikh, timu kutoka nchini Sudani, mchezo unaokwenda kupigwa katika dimba la Rwanda Kigali. Mchezo huo umetolewa kutoka Sudani kwa sababu za kiusalama na kuhamishiwa Rwanda. Magari takribani 30, mabasi mengi kwelikweli yakiwa tayari yameshajaa kuelekea jijini Rwanda. Unaambiwa kule bwana, burudani nje na ndani. Mechi hiyo ya Yanga dhidi ya Al Merrikh itapigwa tarehe 16 majira ya saa 10 jioni, moja ya mchezo bora kabisa basi, tukiwa tunaosubiri kwa hamu kubwa. Kimsingi Da Young African ndiyo timu pekee Tanzania iliyofika katika hatua kubwa kwelikweli msimu uliopita, kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya fainali na kutolewa kwa aggregate. Mafanikio ya Da Young African ndiyo sababu ya kusajili wachezaji bora, wachezaji wazuri. Ukizungumzia timu yenye wachezaji wazuri, basi huwezi kukosa kuitaja Da Young African. Maxi Nzengeli, Pacome, bila kumsahau Stephane Aziz Ki, Metacha Mnata, Diala, D Juma Shabani pamoja na wachezaji wengi kabisa wanaoitengeneza safu ya Da Young African. Hii ndiyo timu yenye ukuta imara hivi sasa. So mimi nikwambie tu, Yanga ikizidi jiimarisha kwa kufanya mazoezi usiku na mchana. Mazoezi ya Yanga ndiyo siri ya mafanikio yao, wakijiandaa kwenda nchini Rwanda kwenda kucheza dhidi ya Al Merrikh, moja ya timu ngumu kwelikweli. Lakini miamba hii na imani itakwenda kutupa kitu kikubwa na kurudi na ushindi nchini Tanzania. So hii ndiyo Yanga inayokwenda kupambana kiume kule Zambia, na imani moja kwa moja watarudi na ushindi, tena ushindi mkubwa kweli kweli. Imani yangu inanipa uongozi wa Da Young African uko imara, uko thabiti. Tusubirie zile dakika za mwamuzi, dakika 90, nini kitakachojiri ama matokeo gani yatakayorudi. Lakini kimsingi imani yangu inanambia Da Young African wanarudi na ushindi nyumbani.